Unaangalia Juu Media.
Muda na wakati mwingine tena tunakutana, mpenzi na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Juu Media. Leo hii nitakuletea uchambuzi tu wa mechi ya Yanga dhidi ya Rivers. Ikumbukwe klabu ya Yanga imeweza kufanikiwa kuwatoa Rivers United kutokea kule Afrika, kutokea kule Nigeria. Vijana hawa ambao walipoteza katika uwanja wao, Rivers United walipoteza katika uwanja wao wa magoli 2-0, magoli ambayo yaliwekwa kambani na mshambuliaji hatari wa klabu ya Yanga ambaye ni Fiston Kalala Mayele. Yanga mchezo wao umeweza kumalizika dhidi ya Rivers United katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Rivers wale tuliowaona kule Nigeria tofauti na Rivers ambao tumekuja kuwaona katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Rivers wamebadilika, mpira wao umebadilika, wamecheza mpira mwingi, wamecheza mpira mwingi, lakini tu utengenezaji wa nafasi ulikuwa mchache. Ukiangalia walivyocheza kule wakiwa katika dimba lao wao wenyeji kule nchini Nigeria na jinsi walivyocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni vitu viwili tofauti. Tunaona hata mwalimu wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ni Nasri Nabi ameweza kutumia mabeki watatu, mabeki wanne tofauti na mechi ya mwanzo ambayo ilichezwa kule katika uwanja wa Rivers ambapo alitumia mabeki watano. Ameanza na mabeki wanne: Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, namba 2 akimchezesha Dickson Job, namba 3 Kibwana Shomari. Kumekuwa kuna mwendelezo mzuri wa wachezaji wa Yanga na mwalimu na benchi la ufundi kwa ujumla kuangalia kwamba ni nani anastahili kucheza katika nafasi hiyo. Tunaona nafasi kama beki namba 2, tunamuona mtu kama mchezaji huyu Dickson Job ambaye anacheza mara nyingi anakuwa anacheza katika eneo la kati. Tunaona mwalimu ana uwezo wa kumtumia kucheza katika eneo la pembeni. Kibwana Shomari mechi nyingi amekaa nje, lakini tunamuona anarudi leo hii, anaingia, anacheza dakika zote na anacheza vizuri. Tutaona kwamba mwalimu plani zake zimeweza kufanikiwa kwa sababu licha ya kutokupata ushindi katika uwanja wa nyumbani, lakini tayari alikuwa kifua mbele kwa magoli mawili. Tunaweza kuipongeza klabu ya Yanga kwa sababu walichokifanya ni jambo kubwa sana, kuweza kuingia katika hatua ya nusu fainali, kitu ambacho klabu hiyo hakuna klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans haikuwahi kufika katika hatua hiyo ya nusu fainali, na ni hatua kubwa katika mashindano makubwa ambayo ni mashindano ya kombe la shirikisho CAF Confederation Cup. Yanga watacheza mchezo wao hatua ya nusu fainali dhidi ya Marumo Gallants. Ikumbukwe klabu ya Marumo Gallants imefanikiwa kumtoa kigogo kabisa kutokea kule Misri, namzungumzia Pyramid ambaye ametolewa kwa aggregate ya magoli 2-1. Marumo walimlazimisha draw Pyramid kule ugenini ambapo Pyramid alikuwa ni mwenyeji, alilazimishwa draw ya goli 1-1, na walipofika katika uwanja wao nyumbani Marumo wameweza kupata ushindi wa goli 1-0 na kuweza kuingia katika hatua ya nusu fainali. Hivyo Yanga atakutana na Marumo. Mechi ya kwanza itapigwa dimba la Mkapa tarehe 10 Mei mwezi huu tulionao, ambapo Yanga atakuwa mwenyeji, na mechi ya pili ya marudiano itachezwa kule Afrika ya Kusini katika uwanja wa Thohoyandou Stadium, uwanja ambao ni wa Marumo Gallants wa nyumbani, na itakuwa ni tarehe 17 hiyo. Lakini tu katika upande mwingine tukiangalia nusu fainali nyingine itachezwa katika kombe hilo hilo la shirikisho, tunaona USM Alger wao watakipiga dhidi ya ASEC Mimosas katika hatua hiyo ya nusu fainali ambayo ni hatua ya nusu fainali katika kombe la CAF Confederation Cup, yani kombe la shirikisho. Klabu ya Yanga tuipongeze kwa walichokifanya, kwa sababu ni klabu pekee kutokea ukanda huu wa CECAFA kuweza kuingia katika hatua hiyo ya nusu fainali katika mashindano makubwa haya. Tunaona vilabu vingi vilikuwepo lakini vimeweza kutolewa. Kuna FC Lupopo kutokea DRC Congo vimeweza kutolewa, lakini pia vilabu mbalimbali kama Azam FC iliweza kuingia katika mashindano, iliweza kuingia katika kombe hili la shirikisho, lakini pia iliweza kuondolewa na Al-Qadir ambayo ilikuwa kundi moja na timu hii ambayo ni Marumo Gallants. Hivyo kufuatia mchezo huu ambao wa Rivers United dhidi ya Yanga, Yanga wao wameweza kuibuka na ushindi na kuweza kuingia katika hatua inayofuata. Lakini tuikumbuke kutakuwa kuna dao nono ambalo wanaweza kulipata, ambao wanaenda kulipata kupitia kuingia katika hatua hiyo ya nusu fainali. Tusubiri tuone tarehe 10 nini ambacho kitatokea zaidi, kwa sababu tayari klabu ya Yanga imeweza kuingia katika hatua kubwa. Hivyo unaona ukiangalia chemistry ya Yanga na timu nzima kwa ujumla, unaweza kusema kwamba mwanzo kocha Nasri Nabi aliomba kwamba aletewe mtu ambaye atakuwa ana uwezo wa kusoma mchezo. Hivyo kuna mtu nyuma ya pazia katika klabu ya Yanga Hatumuoni, haonekani sana, lakini kazi anayofanya ni kubwa sana, sababu tangu mtu huyo ameletwa, ina maana kocha Nabi kazi yake yeye inakuwa ni kupokea ushauri tu kutoka kwa huyo mtu ambaye kwa ajili ya kuisoma game yeye anakuja tu kusoma wapinzani na kuweza kuwaambia kwamba kuna hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo kazi anayoifanya mtu ambaye huyo amesajiliwa na klabu ya Yanga kwa ajili ya kufanya kazi hiyo ambayo kocha wa Yanga aliiomba, basi ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo kuna watu wako nyuma ya Nabi, kuna mtu kama Cedric Kaze, lakini pia kuna mtu kama huyo niliyekuweza kukuambia. Kwa hiyo ni kufanya vizuri kwa timu kunategemea na maandalizi, lakini pia kujitolea kwa wachezaji kwa 100%. Naweza nikasema kwamba kufuatia mchezo huu ulioweza kuchezwa wa Rivers United, unaweza kuona kwamba mwalimu lakini pia na wachezaji na timu nzima kwa ujumla na mashabiki waliweza kujitolea kwa 100% kuhakikisha kwamba timu yao inafanya vizuri na kufika hapo walipofika. Huu ulikuwa ni uchambuzi tu kuhusiana na mechi ya Rivers United dhidi ya klabu ya Yanga. Tumeangalia madhaifu yalikuwa yako wapi, lakini pia ubora ulikuwa uko wapi, na tumeona ni nani amekipata alichostahili. Hivyo klabu ya Yanga inasonga mbele, Rivers United wao wameaga mashindano rasmi na Yanga watacheza mchezo wao dhidi ya vijana wa Marumo Gallants kutokea kule Afrika ya Kusini. Tukutane muda mwingine na wakati mwingine, ni kuage tu. Bye bye. Jina langu ni Mo Spotify, niite kiungo mnyumbulifu, mpiga pasi mpenyezo, mchambuzi hapa, mchambuzi kutokea chaneli yako ya Juu Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare katika chaneli yetu ya Juu Media ili kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Tukutane wakati mwingine.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.